J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Ni siku nyingine tena, karibu kwenye Sport Info. Hizi ni updates za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na pointi ya msingi kama umeamka poa ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye hana ubaguzi wala hana upendeleo. Karibu sana kwenye Sport Info. Kikubwa zaidi stories za kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinahusu soka, nini ambacho watu maarufu, watu mashuhuri kwenye soka siku ya leo tarehe 22 Julai 2024 wameandika. Na kikubwa tunaangazia pre-season ya vilabu vya hapa nyumbani, hususan vilabu vikongwe Simba na Yanga. Simba wakiwa pale Misri Ismailia, Young Africans hivi sasa kwa Afrika Kusini wanajiwinda na baadhi ya michezo ya kirafiki ambayo wanacheza pale. Mchezo wa kwanza umeonyesha taswira ni wazi Young Africans itakuwa vipi kwenda msimu unaofuata wa 2024-2025, na wananchi wameona kikosi chao vile ambavyo kilivyo, maingizo mapya na wachezaji ambao walikuwepo msimu uliokwisha wa 2023-2024. Performance imeonekana wachezaji ambao ni maingizo mapya katika dirisha kubwa la usajili msimu huu, tukiona upande wa Chama, Dube, Jean Baleke, Duke Abuya, Azizi Andambwile, Shadrack Boka, wale wote ambao wamepata nafasi katika mechi ile ambao wamecheza na timu kutoka Ujerumani FC Augsburg. Na kikubwa pia wale ambao walikuwepo msimu uliokwisha wakina MAXI MPIA NZENGELI wakiwasha ile mbaya. Pia tumeshuhudia wachezaji kama wakina Mudathir wakifanya vizuri, wakina Stephane Aziz Ki wakifanya wanda. Kwa hiyo wachambuzi wameanza kuzungumzia performance za wachezaji kuelekea msimu unaofuata na wakikompea na wachezaji ambao wapya hivi sasa ambao wameingia na wale ambao wa zamani au wachezaji ambao walikuwepo msimu uliokwisha. Hapa niko na maoni ya Wilson ORUMA kutoka EFM. Huu ni mchambuzi wa soka, huwa anaandika kupitia page yake ya Instagram maoni mbalimbali. Mengine wanasoka wanakubaliana nayo, hususan mashabiki wa vilabu husika ambayo maoni hayo yanakuwa yanawagusa au pengine pia huwa hawakubaliana nayo. Wilson ORUMA leo ameandika kuhusu MAXI MPIA NZENGELI. Ameandika nini hapa? Akimkompea na Chama. Tumeona Chama imekuwa topiki kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Kabla sijakusomea kile ambacho amekiandika, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwa vitu vizuri zaidi kwa jina moja la J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Wilson ORUMA kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti MAXI MPIA NZENGELI, then akisema kwamba nafikiri Chama Clatous amejifunza kwamba kupata nafasi ya kucheza kwenye Yanga hii sio kwenda kufanya matembezi Ngorongoro au Mikumi. Huyo Wilson ORUMA anaandika hivyo, anasema nafikiri Chama Clatous amejifunza kwamba kupata nafasi ya kucheza kwenye Yanga hii sio kama kufanya matembezi Ngorongoro au Mikumi, isn't a walk in the park. Huku kuna watu muda wote wamechomekea, wamekasirika na boli wanalijua. MAXI MPIA NZENGELI, he was like, mnasemaje nyie? Akiwa ameuliza swali, sina nafasi ya kuanza kwenye kikosi hiki cha Yanga, mimi huwa namuita Duracell. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Wilson ORUMA. Nikirudia tena vizuri kabisa, anasema kwamba nafikiri Chama amejifunza kwamba kupata nafasi ya kucheza kwenye Yanga hii sio kama kwenda kufanya matembezi Ngorongoro au Mikumi, isn't a walk in the park. Huku kuna watu muda wote wamechomekea, wamekasirika na boli wanalijua. MAXI MPIA NZENGELI, he was like, mnasemaje nyie? Sina nafasi ya kuanza kwenye kikosi hiki cha Yanga Africa, hold my beer, mie huwa namuita Duracell. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Wilson ORUMA kupitia ukurasa wake wa Instagram, akikompea Chama na MAXI MPIA NZENGELI, akisema kwamba Chama kupata nafasi kwenye kikosi cha Yanga sio kama kwenda kutembea Ngorongoro, kimaanisha sio rahisi. Lakini sio Wilson ORUMA, tumeona wachambuzi wengi sana kwa performance ambayo ameionyesha Chama. Hata jana nilikuletea hapa habari ambayo ameiandika Hans Raphael akisema kwamba Chama anaweza sipate nafasi ya kucheza dakika nyingi kama Duke Abuya kwenye kikosi cha Mwalimu Miguel Gamondi, akimaanisha kwenye kikosi cha Yanga. Hiyo habari ipo hapa hapa kupitia rafiki namba moja wa burudani na michezo, likimaanisha J&R Mtita TV. Hebu nipe maoni yako kwa hivi ambavyo Chama anachukuliwa na baadhi ya wachambuzi tayari kwa mechi moja tu ambayo ameonekana tena mchezo wa kujipima wa kimataifa na klabu yenyewe kutoka Bundesliga ya kule Ujerumani FC Augsburg. Niambie, unadhani kwa value ambayo wanampa Chama kwenye kikosi cha Young Africans ipo sawa Au kwa performance ambayo ameionyesha unaona Chama atasubiri sana kwa baadhi ya wachezaji ambao amewakuta, au mengine maingizo mapya ambayo ameperform kwenye mechi moja vizuri kuliko hata yeye Chama? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mwaka 2025 mpaka kidato cha 4. Pia shule inapatikana Kibaha mkoa wa Pwani. Interviews zinafanyika kila siku pale shuleni kuanzia saa 3 asubuhi na form zinapatikana pia shuleni na Msimbazi Center Ilala, Dar es Salaam. Wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata matokeo mazuri au alama nzuri pale ambapo anapomaliza kidato cha 4 anapata matokeo mazuri ya kwenda kidato cha 5, lakini pia anapokuwepo anasoma kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu pia huwa anapata matokeo mazuri. Wanatoa pia masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram @SullivanProvostSchools. Website ni www.sullivanprovost.ac.tz. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu @SullivanProvostSchools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.